Watu hawana wanataka mali za yatima, wanataka mali za yatima, hawana aya.
Kwa hiyo shida nini kijana? Wazazi wako wapi?
Kaka, nimefukuza nyumbani kaka.
Umefukuzwa nyumbani?
Ndio.
Shida nini mpaka kufukuzwa nyumbani?
Babangu mdogo anasema kuwa mimi sitaki kukaa pale nyumbani kwa sababu nikikaa pale nitachukua zile mali.
Sasa hili imekuwa ni tatizo kubwa sana mdogo wangu. Maana tokea ndio kupata ajali namna hii tumekuwa tumefanya kupata matibabu hadi mpaka sasa hivi sijamuona mzazi wako yoyote.
Yaani brother, mimi nikwambia, yani baba kanambia tu akiniona nyumbani mimi ananiua kabisa, hataki kuniona kabisa.
Sasa mdogo wangu, mimi sina msaada mkubwa sana kukupa, lakini kuna msaada nadhani nikikupa unaweza kukusaidia.
Sawa, hamna shida brother, mimi nitakushukuru.
Ngoja, kuna watu nadhani hili jambo lazima lifike katika mikono ya juu ya sheria kidogo. Ngoja niwasiliane na afande kwanza. Kuna afande wasiliana sana, atakupa msaada mkubwa sana mdogo wangu, maana ajali imetokea, mimi swala nalifikisha kwenye serikali, alafu mwisho wa siku nadhani watakusaidia wao kama wao.
Sawa brother, nitashukuru.
Okay. Afande. Habari za majukumu ya kazi. Bwana, kuna tatizo kidogo, niko ya ni mwenyewe, kumbe nikumbuka. Nimepata shida kidogo hapa. Kuna kijana katika pita pita zangu bwana nilifanikiwa, yani bahati mbaya akapita mbele ya barabarani kamgonga na gari, lakini huyu kijana yuko salama, yuko salama. Lakini ana matatizo kidogo afande, labda hapo naweza nikakuelekeza sehemu nilipo ili mje. Maana matatizo makubwa sana. Sasa upande wa wazazi wake wana matatizo makubwa sana. Ingekuwa ni vizuri afande ingekuja sehemu iliyopo. Niko mtaa wa airport. Hapa hapa pharmacy hapa.
Wanataka mali za yatima, wanataka mali za yatima. Tangu wazazi wangu waondoke, nimebaki mpweke. Nimekuwa wa nyuma, nimekuwa wa mwisho. Mali za wazazi, nimekuwa wa nyuma, nimekuwa wa mwisho. Yeah. Mali za wazazi, binadamu wana ubaya, binadamu.
Ndio afande.
Yeah.
Bwana, ile kijana niliowasiliana naye niliwapigia simu ndio huyo hapa. Kijana matatizo mengi tulipata, bahati mbaya nimeweza kumfanikiwa kumgonga na gari bahati mbaya.
Okay. Sawa sawa. Wewe mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Lakini pia nimehakikisha mpaka sasa hivi mnavyomuona amepata matibabu kijana, anaendelea, namshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Lakini licha ya hapo kijana ameweza kunielezea matatizo yake mengi sana ambayo mimi kibinafsi nikaona sina uwezo wa kuweza kuyasolve matatizo kumsaidia. Ndio moja kwa moja nikaamua nichukue uamuzi wa kuweza kuwapigia simu. Anaweza kuwasimulia mwenyewe, hebu pole.
Kijana unaitwa nani?
Mimi naitwa Vungi.
Unaitwa hivyo?
Nini kilitokea?
Mimi hapa kuna mkaka nilimwona anaficha kitu kule porini.
Mhm.
Sasa alipoficha kile kitu mimi nikaenda nikachukua, ilikuwa kwenye bahasha. Sasa nilipochukua siku mbili tatu akaanza kunitafuta. Ndio aliponitafuta akaniona. Sasa aliponiona akawa ananikimbiza, ndo bahati mbaya nikajikuta nimegongwa na gari.
Huyo kijana unamfahamu?
Namfahamu ndio nikimuona.
Ukimuona, ila humfahamu kiuhalisia, ila ukimuona sura utaitambua.
Simfahamu. Nikimuona namfahamu.
Babako yupo?
Mimi yani babangu amefariki, lakini
Mama?
Mama,
wote wamefariki wamepata ajali.
nani anakulea?
Unakaa na nani?
Mimi nyumbani nakaa baba mdogo na mama mdogo, lakini wamenifukuza, hataki kuniona.
Shida nini?
Wamesema kuwa nikienda pale mimi nitakuwa mlisi wa zile mali. Kwa hiyo zile mali wanazitaka wao, wamesema nikienda wananiua.
Una kaka yako au mdogo wako?
Hapana.
Uko peke yako?
Ndio.
Lakini bwana afande, nilipokuwa na drive barabarani, ghafla nikaona mtoto anapita akiwa anakimbia, ndio nikufanikiwa na yuko bahati mbaya kumgonga.
Yeah.
Lakini ghafla yule mtu anayemkimbiza nilimwona kwa mbali akigeuka nyuma na kukimbia. Sasa ndio labda ndio huyo alikuwa anakukimbiza labda.
Bwana mimi kuna mzigo wake mle kwenye bahasha, mimi nakumbuka kwenye bahasha mle nilikuta hela, nilikuta na kuna unga unga hivi.
Unga unga.
Uko kwenye bahasha.
Upo kwenye bahasha kulikuwa kuna hela kidogo, lakini niliutupa kule.
Unga ulipeleka wapi?
Kuna sehemu mimi
Na kingine ulichokuta ndani yake?
Pesa ulizipeleka wapi?
siwezi nilitumia kwa sababu nilikuwa sijala na zaidi ya siku nilikuwa mimi
Unaweza ukatupeleka ulikouona unga?
ndio nakumbuka.
Basi bwana, sisi tunakushukuru.
Sasa fana hii kazi nadhani bora niweze kuachia nyie, tutazidi kuwasiliana.
Ila tutakapokuhitaji tutaomba ushirikiano wako.
Ndio. Ah, hamna shida afande, namba yangu ndio hii.
Sababu Mbali, waniweka mbali.
Mbona tunasimamisha?
Tushafika ndo hapa. Tushafika hapa.
Una uhakika ndio hapa?
Ndo hapa.
Una uhakika?
Ndio nilimuona mimi ndo niliwacha hapo.
Serious?
Kweli.
Sawa. Twende sana.
Ah, twende. Ah, twende.
Niliweka hapa.
Wapi?
Wapi?
Humu.
Hebu zunguka, angalia angalia unaweka wapi?
Ule pale pale.
Haya, okota okota, leta hapa.
Huu hapa.
Okay.
Huu hapa kaka.
Wewe uliutoa wapi huo? Uliupata wapi? Ya?
Mimi kuna kijana nilimuona akiwa anauficha kule.
Ulimwona alikuwa anaficha huko au wewe ndio uliuficha?
Hapana, mimi nilimuona kule alikuwa anauficha, mimi ndio
Mbona ongea kwa kigugumizi? Sije kaa ni wewe.
amna kia Mungu na mimi nikimwona mimi namjua.
Unamfahamu huyo kijana? Unaweza kutuonyesha alipo?
Alikuwa ananikimbiza, sijajua.
Lakini ukimuona hata ukutana naye baba unaweza kumuonyesha?
Namjua ndio.
Afande, hebu angalia ihakikisha. Tu.
Hii yenyewe. Yenyewe.
Haya. Twende. Hapa tukikuuliza ukikuonyesha mtu yote unaweza kumfahamu kwenye picha?
Mimi namjua, mimi nikimwona namjua, kia Mungu mimi namjua tena.
Unajua afande, hebu tuone hilo picha.
Ni huyu hapa.
Ndio huyu hapa alikuwa anaficha kule, ndio huyu hapa kia Mungu tena afande, ndio huyu hapa alikuwa ndio huyu hapa
Ndio huyu mwenyewe.
Una uhakika?
Una uhakika?
haki ya Mungu, ndio huyu hapa tena alikuwa anaficha. Mimi nimeona kule polini alikuwa anaficha mzigo huu hapa.
Basi sawa. Anako kaa unapajua?
Mimi anapokaa sipajui, lakini mimi hapa ninachokumbuka mimi hapa. Ile siku wakati ananikimbiza, haki ya Mungu siongopei kabisa.
Usitudanganye.
Ile siku ananikimbiza, nilimwona akiwa anaongea na baba mdogo.
Kwa anafahamiana na babako mdogo.
Kwa anafahamu babako mdogo anamfahamu huyo.
Nilimwona alikuwa anampa namba.
Afande, umesikia hiyo?
Umesikia?
Okay. Hapa afande.
Afande, ndo hapa nyumbani.
Ndio hapa nyumba hii. Na twende. Twende, twende, twende.
Twende twende.
Upo mikono salama. Umesikia? Upo mikono salama, usiogope.
Blaza afande, mama ataniua.
Habari.
Mbona mnagonga bila ustaarabu kwa watu?
Tulia.
Kuwa mpole.
Hawezi kufanya chochote, uko kwenye mikono
Mama ananiua sasa.
Sisi ni maafisa wa polisi, tuna shida.
salama. No, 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 no. Hawezi kukua. Hawezi kukuua, tulia.
Ingia ndani.
Tulia kijana.
Ingia. Hebu tunaomba pita. Pita, pita, pita. Hapo mlango.
Usiogope wala usilie.
Dada, hebu tembea, tuna shida na mume wako. Naomba ukatutenda ndani. Sisi ni maafisa wa polisi, tuna shida naye. Pita, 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 pita. Sio watoroka. Changamka. Ingia ndani, tunakuja mume wako.
Mwanangu Voni. Vipi jamani?
Safi, habari yako bwana.
Tulia, tulia.
Safi. Voni mwanangu. Vipi tena?
Ah, subiri, subiri, subiri. Sisi ni maafisa wa polisi.
Upo chini ya ulinzi, sisi maafisa wa polisi.
Maafisa wa polisi?
Kaa chini.
Kivipi?
Kaa chini.
Dada, sogea. Haya, haya, haya.
Kaa chini.
Ah, kaa chini.
Kivipi afande? Voni mwanangu.
Kaa chini.
Voni.
Haya, nyosha miguu, nyosha miguu, nyosha miguu. Haya, tulia.
Afande.
Tulia hivyo.
Ila mafande.
Tulia. Sisi ni maafisa wa polisi. Hebu leta simu yako ya fanya. Tulia hivyo hivyo. Ah, onyesha yuko wapi? Unamfahamu?
Ndio.
Oya, sema umtambua. Unamjua huyu?
Anamjua, anamjua afande.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Namjua.
Yuko wapi? Sema.
Namjua. Namjua afande.
Nani? Yuko wapi?
Afande unaniumiza, namjua.
Sema yuko wapi? Mawasiliano yako.
Tutakuumiza zaidi na tutakuumiza zaidi.
Haya, taja namba, taja namba, taja namba.
Afande subiri niongee basi. Afande anataja, anataja. Anataja.
Changamka.
Afande huyu mtu mimi namjua.
Yuko wapi?
Ila mimi namjua, nilimpa kazi afande huyu ya kumtafutia mwanangu.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Alinipa namba zake tu za simu.
Taja namba. Taja, taja, taja hizo namba. Oya, taja namba ziko wapi?
Namba anazo mke wangu.
Na taja.
Mke wangu anazo.
Wewe taja hizo namba.
Piga simu. Pigie.
Taja hizo namba, mchelewesha mnajua. Taja.
Tutavunja na hii simu.
Namba ziko wapi? Hapana, chukua namba hizi. Tulia. Tulia hapo hapo.
Nimetulia afande.
Tulia hapo hapo.
Haya, huyo ongea naye hapa.
Halo. Safi bwana mdogo, vipi? Kwema, mimi ni yule blaza ambaye nilikupa kazi ya kumtafuta yule dogo. Sasa bwana, naona kazi yako imetendeka vizuri japo hujamleta mtoto nyumbani. Ila dogo amekuja mwenyewe hapa nyumbani. Sasa kwa sababu tulishakupa kazi, kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu uje nyumbani hapa uje kuchukua mzigo wako ule milioni 1.
Umesema wewe nani?
Mimi ni yule nilikupa kazi pale, baba Voni. Babake mdogo Voni, tuliokutana pale tulikuwa tunamkimbiza Voni kwa pamoja.
Yule ambaye umeniambia nikimpata mwanao unanigia milioni 1.
Sasa bwana, kwa bahati mbaya Voni amerudi mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu, tumekaa ushauriana na mke wangu hapa. Uje tu uchukue pesa yako, maana hii ilikuwa ni pesa yako, ilikuwa ni nani yako. Hiyo naomba uje uchukue.
Unapatikana maeneo gani?
Hapa napatikana mtaa wa Kirunda huu. Si unaupata?
Naujua.
Ehe, ukifika hapa nyumba namba 16.
Haina shida, nakuja sasa hivi.
Haraka haraka sasa hapa maana tunataka tutoke.
Chapu mwendo wa basi hapo swali.
Poa. Afande tayari.
Kwa hiyo nyinyi mnafanya biashara haramu humu ndani. Yaani mnamchukua mtoto afu mnamnyanyasa afu nyinyi mnakula raha humu ndani.
Afande. Sasa tufanye biashara. Mimi ni mwanangu.
Mwanao wakati unataka kumdhulumu mali zake, unamdhulumu urithi wake.
Hapana baba.
Voni mwanangu.
Tulia.
Tulia. Wewe mwanamke mzima unakuwa unamnyanyasa mtoto kama huyo? Yaani una akili? Pande. Tulia.
Vipi?
Tulia. Tulia.
Vipi bro?
Tulia.
Ya. Unataka tulia.
Kaa chini.
Bro, umenitia wazee bro.
Kaa chini. Tulia.
Sija kutia mzee mdogo wangu.
Tulia.
Hata mbona hivi sasa? Wewe tuliongea hivi.
Dada, sogea hapo.
Wewe mbona kwa kimbelembele kuongea?
Sogea hapo.
Taratibu afande.
Sogea.
Unafanya taratibu.
Taratibu, na wewe taratibu.
Wewe unataka taratibu, tufanye taratibu, si ndio?
Yaani umefanya fujo hapo. Wewe.
Afande.
Tulia. Wewe sogea, sogea.
Hii utailipia. Sitaki kelele.
Sogea. Afande, hebu piga simu watu ondoke nao.
Hii utailipia bro. Kivyovyote.
Piga simu. Kaa chini.
Mdogo wangu usinitishe.
Mama kaa chini.
Unanitia mimi wazee. Unajua mimi natafuta kiasi gani hapa?
Mdogo wangu, tumekupa dili kubwa na unafanya maisha haramu.
Tulia, watupiga kelele wana. Tulia. Nitaenda kueleza kituoni.
Unafanya ishu haramu mdogo wangu. Ni mwenyewe umenichoma hivyo hivyo.
Utailipia. Hii utailipia. Kelele.
Nyanyuka.
Afu dogo.
Nyanyuka.
Wewe dogo.
Haya, ongoza, ongoza, ongoza kumbe. Wewe mama, pita.
Afande dareki yangu. Afande.
Pita hapa direct utaipata huko huko. Tembea.
Twende twende. Afande sijavaa sandala afande.
Tembea.
Twende. Nilizaliwa na ndala.